Moja kati ya tukio ambalo limestaajabisha sana maeneo ya Magamba ni kijana aliyefahamika kwa majina ya Ngao Mshemwa ambaye Maputa TV imezungumza naye na imekutana na tukio la yeye akiwa anakula maandazi kwa spidi kubwa sana. Maandazi 100 amewekewa, amesitika simu yake, lakini pia na 20,000, na mwenzake amesitika 20,000 kwamba akimaliza yale maandazi basi yeye atakuwa amemchukua ile hela, lakini yeye akawa amesitika simu, Akawa amesitika simu. Baada ya hapo sasa yeye mwamba aliomba masaa mawili ili yani aweze kumaliza maandazi, anaomba masaa mawili ili aweze kuyafuta yote 100, lakini wenzake wakamwambia kwamba wanampa lisali moja awe ameyamaliza. Basi mwamba akaona isiwe tabu, akakubali kwamba haina shida, mimi naenda kumaliza hili jambo. Basi akaanza kuyara yale maandazi. Kiukweli juhudi zake lisali moja likawa limekatika, alafu amefikisha maandazi 50. Can you imagine unakula maandazi 50? Yeye aliomba maandazi hayo 100 yawe na chupa mbili za chai ambazo tayari zilikuwa zimelipiwa na wadau. Mwamba huyu hapa yeye anakwambia kula maandazi, watu wameshangaa sana, lakini ile ni kazi, yeye anasema ni kazi. Hebu tumsikie kidogo anasemaje.
Nimeshazoea kazi.
Ni kazi kama kazi zingine. Lakini vipi watu wamelichukuliaje?
Sijafuta, nimefuta 50, tulisema tuweke masaa 2 wakakataa wakaweka saa 1.
Kumbe angekuwa mawili ungea. Bana, yani ni ile mwamba katisha kinyama. Bana, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ngao kutoka Itindi, Ngao Mshemwa.
Ngao Mshemwa.
Maswela.
Bana, huyu ni Ngao Mshemwa kutoka wapi?
Itindi.
Itindi. Sasa huyu ni Msongwe mpaka hapo, lakini pia ifahamike wazi kwamba Maputa TV imeenjoy kukutana na mwamba kama huyu hapa, anajiamini na anajikubali. Bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu zikufikie kwa wakati. Asante sana.